Naitwa Amina Mohamed Zakumera. Kusema kweli siku hii ya leo imenifurahisha sana sababu yani inatupelekea sisi wanawake mabaharia kujulikana kwamba tupo. Unajua zamani watu walikuwa wanajua labda kazi ya ubaharia ni kazi tu ya wanaume tu. Ingaje tulijaribu kujikongoja kongoja ili tuonekane na sisi kama bado hatuonekani. Lakini kama mimi nimesoma tangu mwaka 2004 na niko na experience, nimesafiri na meli kidogo tofauti tofauti za nje, umenielewa? Na kwa nini nimesafiri na meli za nje? Sababu unakuta kwa hapa, yani accommodation za meli za hapa kwetu kwa bado hazijakuwa katika mfumo wa kuchukua wanawake. Kwa hiyo tulikuwa tunahangaika sana kikazi mpaka tutoke nje. Kwa hiyo unakuta kwa mtu asiye na uwezo wa kutoka nje, ndio pale mtu anasoma anaishia hapa hapa. Lakini kwa hichi kilichotendeka, yani kwa sasa kinapatia wanawake moyo wa kuweza kusoma, na wale waliosoma waliokaa nyumbani wajue basi kazi saizi zipo na kazi saizi zinatafuta watu. Sio tena eti kwamba sasa unatafuta kazi. Hapana, ilikuwa ni enzi hizo za nyuma. Lakini saizi kazi ndio zinatafuta watu, hasa ukija ukisoma DMI na ukijishirikisha kujiunga kwenye vikundi vyetu vya kibaharia kama WOMESA ambayo ni kikundi cha wanawake ambacho kinatambulisha wanawake katika mbali na hiyo changamoto ya kupata ajira hapa ni kwamba hii kazi nilipenda kutoka moyoni. Unajua chochote unachokifanya kwamba ukipende kwanza kutoka moyoni. Ni tofauti na ukiambiwa nenda kasomee ubaharia, nenda kasomee ile, ni tofauti. Lakini nilipenda tangu moyoni, na wakati nikisoma sikuwa nimejua kuna changamoto au kuna changamoto, ila nilipenda tu na nikaamua kuingia chuo na kusoma. Baada ya kusoma nikahangaika kazi, unaona? Na baada ya kupata kazi basi ndio hivyo.
Ni ugumu gani?
Unajua siku zote unaambiwa maisha ni hela. Yaani maisha ukiwa huna hela yanakuwa magumu sana. Lakini maisha ukiwa na hela yanakuwa ni mepesi sana. Kwa mfano mimi kama mama, nimeanza kusafiri tangu nikiwa binti, umenielewa? Na mpaka sasa hapa nilipo na watoto wanne na wajukuu wawili. Umenielewa? Utajiuliza nimewapataje pataje. Changamoto ndio zilikuwepo. Lakini unakuta hakuna ugumu wote kitu ukiwa umekipenda na umekiamulia. Kwa mfano labda nilikuwa nikisafiri, unakuta ndio sawa nakaa miezi minne sioni wa familia yangu, lakini wanaishi kwa amani, wanaishi vizuri. Tatizo ni la ugonjwa tu, maradhi mengine mengine. Kwa maisha ya kawaida unatuma ile watoto wanaishi vizuri, kuna baba yao anawatunza, kuna bibi, kuna mama wadogo. Kwa hiyo maisha yanakuwa sio magumu, labda mwenyewe uwe na moyo wa kwamba wewe mwenyewe tu upendi tu kusafiri, lakini kama unapenda kusafiri maisha yanakuwa ni mepesi sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.